Hapa Nkurumah Hall, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo kuna maonyesho na shughuli zote za AIESEC Tanzania, lakini pia moja kati ya watu ambao wamewasili hapa ni msanii mkubwa kabisa wa filamu hapa Tanzania, si mwingine bali ni Monalisa. Mambo vipi?
Safi kabisa, mzima.
Uko poa?
Niko fresh.
Kwanza ningependa kujua kwa nini umekuja kutoa support kwa vijana, wanafunzi ambao wapo ndani ya AIESEC Tanzania, ikiwa wewe ni mwigizaji.
Mi napenda sana kuwa karibu na jamii yangu. Kwa hiyo walivyokuja kunipa hilo wazo la kunialika, nikasema why not? Nije niwe nao, tuongee mawili matatu, pengine wanaweza wakajifunza kitu kutoka kwangu na mimi nikajifunza kitu kutoka kwao. That's why I'm here.
Mwanafunzi anapokuwa kwenye platforms kama hizi, hii AIESEC Tanzania, unahisi inakuwa inamuongezea nini kwenye maisha yake maybe?
Ni kitu kizuri sana. Ni kitu kizuri sana na sio AIESEC tu. Yaani kuwa katika platform tofauti tofauti ni kitu kizuri. So unakaa tu unalalamika you're not doing anything. Toka, ingia, jifunze, ndio maisha yanavyoenda. Yeah.
Wewe wakati unasoma ulikuwa upo katika shirika lolote au organization ambayo inawakutanisha vijana maybe?
Wewe nakwambia mambo ya sanaa hatari. Yaani mimi chochote ikisikia ni sanaa na michezo, I'm in. Yeah.
Okay, nilitegemea labda unaweza ukaja na Sonia kwa sababu ni issue ya wanafunzi na yeye ni mwanafunzi. Wewe hujaja naye?
Actually Sonia anaweza akaja kesho na kuendelea. Leo kuna sehemu ameenda kwa ajili ya shule, kwa hiyo nimemexcuse.
Wanafunzi wanategemea kujifunza chochote kutoka kwako. Ni kipi ambacho umewaandalia na unategemea labda unaweza ukawapa wenyewe kama zawadi ambayo watadumu nayo kwenye maisha yao?
Nitawapa mimi kama mimi, nitawapa experience yangu ambayo nimepitia so far mpaka hapa nilipofika, and chochote kile ambacho wanataka kusikia kutoka kwangu, I am ready kuwapatia. Sisemi watajifunza, lakini sijui, yani mtu mwenyewe atakapopokea kutoka kwangu. Pengine anaweza akajifunza kwa mapungufu ambayo nimepitia au kwa uzuri ambao nimepitia na akaendelea kutoka hapo. Na pengine sijifunze akapata burudani vile vile kutoka kwangu. Yeah.
Burudani gani unaweza ukawapa?
Huwezi jua bwana. Yeah, kuna mtu mwingine tu anaweza akakuona tu akaona kama yeye ni kituko, kawa ni burudani kwake tosha. Kwa hiyo anyway, chochote kile ambacho watajifunza kutoka kwangu kiukweli nitafurahi.
Wasanii ni wengi sana hapa Tanzania. Why Monalisa? Unadhani ni kwa nini AIESEC hao wameamua kumchagua Monalisa ndo aje hapa?
I think hilo swali ni kwa wao zaidi kuliko mimi, lakini ukiniuliza labda tu kila mmoja ana umuhimu wake katika jamii, sio tu kusema kwamba Monalisa hivi, Monalisa that, lakini na najua kwamba kuna vitu kama hivi ambavyo vinaendelea na kuna wasanii wengine pia ambao wamealikwa. Kwa hiyo jibu kamili kiukweli sijui, ila wao wenyewe ndio ingekuwa vizuri kuwauliza.
Thank you so much for that.
Thank you.
Pia tupo na moja kati ya wanafunzi ambao na wenyewe wapo ndani ya AIESEC Tanzania. Hello.
Hi, I'm good, thank you.
How are you? What's your name?
My name is Zipporah Kiarie. Yes, I'm part of the national team of AIESEC in Tanzania. Yeah,
So far you can tell the Tanzania what is the advantage for a person to be in AIESEC Tanzania?
definitely. I think one of the advantages of being in AIESEC is that you become diverse. You're not like other young people, I may say, because as AIESEC, you get experiences that not other people have. We have exchange programs. Myself, I'm Kenyan, but I'm working here. So I think that gives me an added advantage as a young person in the job market.
For how long have you been in AIESEC?
Wow. I've been in AIESEC, I think this is my third year. I joined AIESEC officially in 2016, and I've done a lot of things through AIESEC, and I'm very grateful. Yeah.
Any potentials that you have seen maybe in your normal life from AIESEC?
Yes, yes, yes. So many. Through AIESEC, I've organized 5 conferences, some in East Africa, some in my country, some in Tanzania. Now I'm here in Tanzania, and I have an opportunity of meeting 15 plus companies. And I'm very sure that once I'm done with my AIESEC experience, I have ready employers who will give me good jobs. Yeah, and that's because of AIESEC.
If you can tell us, why are you really doing these events? Someone told me that you are doing in every year. Why are you doing this?
I think most young people say that they don't have jobs and they don't have opportunities to get jobs. So what we're trying to do is bridge the gap. So bring together the companies and bring together the young people in one space. So give young people the chance to learn what are these things that companies are looking for to see in young people. And then also give young people the chance to go straight up to a HR person and talk to them, give their CVs and get jobs.
Yeah.
Okay. Have you got any position maybe from any company from, as you said, you have been here in 3 years. So any position maybe which you have got from AIESEC in any company, you said you're connecting students with other companies.
Definitely. So as I said before, I've been in AIESEC for 3 years, 2 years in Kenya. This is now, I'm about to finish 1 year in Tanzania. And yes, I'm still working for the national team, but I've already started getting job offers. For instance, Bongo Live, who are one of our partners, want to give me a job. So I'm very grateful. I'm still trying to speak to the likes of KPMG, PwC, who are national partners, and who knows, I might get to stick around in Tanzania.
Best of luck and I hope you get it.
Thank you so much.
Thank you so much for your time.
Asante.